Kuna wakati tu sema shida yako ni shida bwana, mimi nina shida moja mbili tatu. Haya, kaa hapa. Kinachotakiwa ni yale yanayotoka kwenye maombi yawe yanatoka moyoni, ndio hilo tu. Na la pili linalotakiwa kabla ya dua unayoiomba, ni vizuri yapendekezwa kuleta istighfari. Kwanza leta astaghfirullah, kabla hujaleta sema astaghfirullah, astaghfirullah. Mwenyezi Mungu kasema istighfari zinasababisha yursili samaa alaikum midrara wa yumdidukum biamwalin wa banin wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhar. Nam istighfar, leta kwanza istighfar, astaghfirullah, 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 namna hiyo. Alafu kabla ya kuomba dua lete alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, kisha wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alafu ndo lete nini sasa? Sasa unaanza tu rabbana atina fi dunya hasana. Nani anakutambua huko? Wewe huna hata udhu, nani anakutambua huko? Huna udhu, nani anakutambua huko? Kwani udhu au kwani tahara ziko ngapi? Tahara Waislamu ziko ngapi? Tahara ziko mbili, tahara ya dhahir na ya batini. Tahara ziko mbili, tahara ya dhahiri na batini. Tahara ya dhahiri ni ya mwili, udhu, kuoga janaba, kuoga hedhi, kuoga vitu gani. Hii ni tahara ya dhahiri, mtu anaoga anafanya nini? Tahara ya batini ni tahara ya moyoni. Watu wengi tunaomba dua, hatuna tahara ya ndani, ndio maana mambo yetu hayafanyi nini, hayaendi. Kipindi hiki hivi sasa sijua ni kali, kipindi sijua ni kali hivi sasa. Zamani wazee hali ikiwa kama hivi, si wanakwenda kwenye mti mkubwa, wanakaa wakiomba, siku ya kwanza, siku ya pili hakuna mvua, siku ya tatu hakuna mvua. Sasa hivi nendeni mkalundikane mpaka ya Mungu mwenyewe aamue alete tu. Mnakaa pale na nini, kwanza mnakaa hampatani, unakaa huyu anasema huyu anakaa huyu anajifakhiri kwa huyu huyu, inakuwaje? Sasa Nabii Zakaria anatufundisha nini alayhi salam? Yeye idhnada rabbahu nidaan khafiya, unaona, alimuita, kumuita kwa maana alimuomba Mola wake maombi ya ndani kabisa ya siri kabisa, kamuomba Mola wake. Tena angalia maneno ameyatumia makubwa na marefu. Qala, akasema rabbi, e Mola, inni, hakika mimi, wahana lazmu, imedhoofika mifupa. Mimi hapa nilivyo unavyoniona, mifupa yangu imedhoofika, ya Rabbi, nikijizee mimi. Na ni kweli mtu akiwa mzee mifupa inadhoofika, sio? Mimi nikijizee, wahana alazmu minni, kwangu mimi. Tena ilikuwa qala rabbi inni wahana alazm, lakini anamweleza Rabbul Izza kwa unyenyekevu, mimi kwangu washtaala rasu shaiba, na zimeenea na kimeenea kichwa mvi, kichwa kimeenea mvi kama unavyoniona ya Rab. Allahu akbar. Je, hii ni itnabi? Maana yake alikuwa tu aseme kabir tu, si ilikuwa inatosha? Maana yake alikuwa na uwezo tu asemeje? Bwana ya Rabbi, kama unavyoniona nimeshakuwa mkubwa bwana. Yuko bwana mmoja, kisa hiki nakirudia mara kwa mara, mwaka jana nilisema na mwaka huu nitasema, ili mjue kwamba Mungu anachoangalia ni kitu kutoka moyoni. Tumalizie darasa yetu. Bwana mmoja alikuwa na mke wake, lakini maskini. Bwana mmoja na mke wake maskini. Sasa umaskini ule wengine wanatumia kuwa ni njia ya kukomoa watu wengine. Kukawa na bwana mmoja ambaye yeye ni tajiri, anakwenda kuchezea nyumba ya yule bwana, chezea nyumba ya yule bwana, anakwenda kumzini yule mke wa yule bwana.
Na saa zingine huja mpaka pale nyumbani, anamchukua kwa nguvu, yaani kwa nguvu, kwa maana twende bwana, vipi huyu lofa yuko hapa? Jamaa yuko, ah, twende, kuja mpaka nyumbani. Ah, yule bwana yule maskini akaamka usiku, akamwambia Mungu, mimi sijakwambia uniumbe. Angalia maneno haya makali. Wewe uliniumba kwa sababu wewe ndio ulitaka uniumbe. Sasa kama wewe umenileta hapa duniani ili nije nidhalilike, basi sawa ya Rabbi, nimekubali. Kama wewe umenileta hapa ulimwenguni ili ndio nije nidhalilike hivi, basi, lakini nataraji wewe unanusuru waja wako. Yule bwana sallallahu alaihi, kwani dua lazima useme Kiarabu? Dua sio lazima useme Kiarabu. Na ndio maana wazee wa zamani dua zao zilikuwa matini mbovu, lakini dua zilikuwa zinakubalika kwa sababu dua zilikuwa zinatoka wapi? Moyoni. Sisi leo shada zipo, irabu za nahau zipo, kila kitu kipo, lakini nahau haipo moyoni, ipo tu wapi? Hapa tu. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Lakini zamani ni mzee tu amekaa, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ya Allah ya Allah, sallallahu alaihi wasallam. Haifiki siku mbili she, au sivyo? Yule bwana alivyomwambia Mungu, wale bwana tuchukue yule mwanamke alipokwenda huko, ile nyumba iliungua siku hiyo, na wale wawili waliungua siku hiyo hiyo, wote ndani ya nyumba ile wakawa majivu wote wale. Cheza na Mungu wewe. Ukielewa hivi ninavyosema, huwezi kudharau mtu, huwezi kujua kipenzi wa Allah ni nani, huwezi kudharau mtu pana, huwezi kudharau mtu. Utamdharau mtu kwa sababu wewe unajiona ni mzuri, utamdharau mtu kwa kujiona wewe kwamba wewe ni mbora, utadharau mtu kwa sababu shaitani amekujaa katika nafsi yako. Lakini nikuambieni, kipenzi wa Allah hakuna anayemjua ila Allah. Si kama naeleweka vizuri hapa? Mioyo, moyo ndio mtu. Mtu sio ili bodi, ili bodi unaloliona. Unaweza ukamwona mtu kavaa, kafanyaje, kafanyaje, majoho 20 na ngapi nini, hamna lote. Moyo ndio nini? Moyo ndio nini? Ndio mtu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe watu wa kheri. Kwa hiyo huko anamwomba Mwenyezi Mungu, anamwomba hivyo. Na ile wale watu wenu wa kilugha lugha pale, nimerukaruka baadhi ya mambo. Wale watu wenu wa kilugha, ile rahma ni masdari, na masdari inafanya kazi ya fi'li, eh? Masdari inafanya kazi ya nini? Dhikru mudhaf, rahmati mudhaf ilayhi. Tumeelewana? Eh? Rahmati ni mudhaf, rabbi mudhaf ilayhi. Sasa abda ni mafuuli wa nani? Wa rahma, kwa sababu rahma ni masdari. Unanielewa eh? Yule abda ni nani wake? Nikisema hivi ndo wananielewa hawa. Jamani tumeelewana hapo eh? Ambapo rabbi ni mudhafu ilaihi, lakini kwa maana ndio faili, sawa eh? Anakuwa yuko hivyo. Kwa hiyo anaeleza tukimalizia kipengele hicho, asema walam akun biduaika rabbi shaqiya, yasema walam akun shaqiyan biduaika rabbi, na nisiwe ya rabbi mimi ni shakia. Umeelewana vizuri? Nisiwe mimi ni muovu. Tafsiri ya kwanza hiyo. Walam akun, na nisiwe khayiba, ni mwenye kukosa kujibiwa dua, ndio shakia pia. Walam akun, na nisiwe shakia ya Rabbi, ya Rabbi nakuomba, walam akun shakia, nisiwe mimi ya Rabbi shakia, ni khayib, ni mwenye kukosa kujibiwa dua, ni mwenye kukosa kujibiwa dua, biduaika, kwa sababu ya kukuomba wewe Rabbi, bimaana Rabbi, e Mola wangu. Jamani, tunaelewana?
Walam akun, na nisiwe ya Rabbi, naomba. Angalia anayoyaomba katika anayotaka kuomba, lakini nisiwe mimi biduaika, kwa sababu ya kukuomba Rabbi, e Mola wangu, shakia, nisiwe shakia, nisiwe mwovu, maanake sio nikakosea kuomba katika matatizo mengine. Si kuomba ni kuomba, nieleweni vizuri, si kuomba ni kuomba. Saa zingine hata unapotaka kuomba unaweza ukaenda kwa shekhe, kwa mwanachuoni, na kitu fulani nakusudia nikiombe, niombeje? Au kama kuna dua yake naiomba, nipe. Umeelewana? Sisi na baadhi ya watu wengi wa Shadhili tumefundishwa katika dua maarufu ya kuiomba, Allahumma ftah lana futuha al-arifin, futuha al-anbiyai wa shuhadai wal mursalin, Allahumma anfa'na bimahabbatihi wa amdadina bimadadihi wa as'idna bisaadihim wa atuf alaina qalba ustadhina wa kafati mashayikhina wa ashurna fi zumratihim wa tahta liwaihim fi dunya wal akhirah. Mambo yamekusanywa mengi hapo yote namna. Lakini ukienda kwa Alawia rahmatullahi taala alaihim wa hafidhahumullah, nao wana dua maalumu. Tumeelewana vizuri? Wana dua maalum. Allahu dua baada ya suratu Yasin nasemaje? Allahumma nastahfidhuka wa nastaudiuka adyanana wa anfusana almwalana wa ahlana, namna hiyo. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Kwa hiyo ndugu zangu, Nabii Zakaria alayhi salatu wasalam amemwelekea Mola wake na amemuomba Mola wake, na mwisho anamwambia walam akum biduaika rabbi shaqiya,